Yes, bwana, Februari 14 kila mwaka ndio siku ambayo maksusi imetengwa duniani kote kwamba ni siku ya kuadhimisha ni siku ya wapendanao ama Valentine Day. Hii ni siku ambayo mara nyingi watu huwa wanaonesha mapenzi ya kupostiana whether ya zawadi kwa wale watu ambao wamewapenda, whether kwa wapenzi wao ama kwa ndugu na jamaa na marafiki ambao wanakuwa na mapenzi wao tofauti tofauti. Na sisi kama Nyundo TV tukasema wacha tukuletee listi la mastaa ama watu mashuhuri ambao wametendea haki siku hii ya wapendanao siku ya jana. Moja kati ya watu ambao wamefanya kitu cha tofauti sana sana ni Jux African Boy. Jux bwana ameweza kufanya kitu cha tofauti kwenye hii siku ya Valentine ama siku ya wapendanao. Watu walitarajia kuweza kumwona Jux kama vile angeweza kumposti mpenzi wake kama alivyokuwa ameweza kufanya siku za hivi karibuni, siku zilizopita, lakini Jux ameweza kufanya kitu cha tofauti. Jux aliweza kumposti mama yake mzazi na kuweza kuweka maneno mazito, maneno ambayo kila mtu ameweza kumfanya aweze kubaki mdomo wazi. Jux kupitia video ambayo ameweza kuiposti kunako mtandao wake wa Instagram kama kiashirio cha kuweza kumposti yule mtu ambaye yeye alionyesha kwamba ndiye Valentine wake, aliweza kusema kwamba "My forever Valentine to a special date because moms deserve all the love in the world." Akasema kwamba mama, najua umemisi uwepo wa baba, as long as mwanao nipo, I try my best kukupa furaha unayo deserve. Happy Valentine mom, nakupenda sana sana sana. Hivyo ndivyo ambavyo yeye Jux aliweza kuitumia siku hiyo ya Valentine kuweza kuposti video ya mama yake na kuweza kuashiria kama yeye ndiyo Valentine wake. Hiyo ni kwa Jux ambavyo yeye aliweza kuamua kufanya hivyo, jinsi ambavyo aliweza kufanya. Mtu wa pili ambaye ameweza kuitendea haki siku hii ya Valentine ni Haji Sunday Manara El Bugatti kama anavyopenda kujiita. Yeye naye aliweza kuonesha kitu cha utofauti kunako siku hii ya Valentine, lakini yeye binafsi aliweza kumposti Zailisa, mke wake halali kabisa, mke halali. Haji Sunday Manara aliweza kumposti mke wake na kuweza kuweka maneno ama caption ambayo ilikuwa imesomeka kwamba "Valentine's not for everybody, wengine subiri sikukuu ya zimamoto au sikukuu ya mshumaa." Hivyo ndivyo Haji Sunday Manara aliweza kuambatanisha maneno alivyoweza kumposti mke wake ambaye ni Zailisa. Alisema kwamba Valentine sio kwa kila mtu, nyinyi wengine subirini siku ya zimamoto na siku ya mishumaa. Baadaye akaweza kuandika maneno mengine zaidi, akasema kwamba "Happy Valentine's my beautiful wife, nakupenda sana na wewe ndiyo furaha yangu na ndio usingizi wangu. Kwangu mimi wewe ni mwanamke bora sana chini ya hili jua. Endelea hivyo hivyo my sweetheart, nitakuenzi kwa ukubwa mno. Sioni aibu wala kusema hadharani na kupenda sana. Umerejesha furaha na amani moyoni mwangu, nao najihisi ni king katika misitu ya nyika." Hivyo ndivyo ambavyo Haji Sunday Manara na yeye alijaribu kuweza kuonesha mapenzi kwa mkewe wa halali kabisa Zailisa mara baada ya kuweza kuposti picha wakiwa kwenye mapozi tofauti tofauti, zingine wakiwa wamekaa chini na zingine wakiwa wapo kwenye ngazi pale, lakini kubwa zaidi Zailisa alikuwa amevalia gauni moja maridadi, gauni jekundu, huku akiwa ameshika maua mekundu, lakini Haji Sunday Manara alikuwa amevalia suti nyeusi yenye shati jeupe na kitai fulani vyenye mapozi tofauti. Kuna baadhi ambazo aliweza kukaa chini na zingine walikuwa wameweza kusimama. Mwingine anayefuata ambaye aliweza kufanya kitu cha tofauti ni Wema Sepetu akiwa na mubebe wake ama Chibaba kama vile ambavyo yeye amezoea kumuita Whozu, akiwa wameposti picha fulani hivi design kama wamevalia mavazi mekundu. Whozu alikuwa amevalia shati jekundu na suruali nyeusi na miwani meusi, lakini Wema Sepetu alikuwa amevalia gauni fulani hivi yenye blouse ni sketi na blouse au sijui ni gauni, lakini gauni jeusi, lakini blouse yake ilikuwa nyekundu. Lakini kupitia kwenye posti ambayo yeye Wema Sepetu ambayo alikuwa ameweza kuiposti kuashiria kwamba Whozu ndiye Valentine wake, alikuwa ameposti au ameambatanisha maneno mazuri kweli kweli, maneno ambayo alikuwa amesomeka kwamba "It's just another day, maana kila siku kwetu ni Valentine, but wacha isiende hivi hivi. Happy Valentine moyo wangu." Hivyo ndivyo ambavyo Wema Sepetu alikuwa ameweza kumposti Valentine wake ambaye ni Whozu Ama Chibaba na kuweza kuambatanisha maneno kama hayo ambayo nimeweza kukusomea. Mwingine ambaye aliweza kuitendea haki siku ya Valentine ni Rushaina, moja kati ya wadada ama wanawake ambao wana kijiji chao kunako mitandao ya kijamii. Kuna watu wengi ambao wanamfuatilia sana Rushaina ama kumpenda. Rushaina ni aliyekuwa mke wa halali wa Haji Sunday Manara. Na yeye bwana kuacha hivi hivi siku hii ya Valentine pite, akaweza kuposti picture ambazo yeye binafsi aliona kwamba ndio sahihi kuweza kupostiwa kunako siku hii ya Valentine. Lakini kitu cha pekee ambacho Rushaina alikuwa ameweza kukifanya, yeye alikuwa ameweza kuposti picha ya kwake mwenyewe. Design kwamba alikuwa ameweza kuposti picha ngapi hizi? Moja, mbili, tatu, nne, picha ambazo zikimuonyesha Rushaina alikiwa amevalia gauni lake jekundu huku akiwa ameshikilia ua la rose lenye rangi nyekundu na chini pale kwenye stigma kuna rangi ya kijani kijani. Rushaina alikuwa amependeza kwelikweli kwenye gauni kama anaweza kumuona kwenye video hapo chini inapokuwa inapita. Yeye Rushaina bwana hakutaka mambo mengi, yeye aliandika tu Happy Valentine Dars. Kwamba alijitakia yeye mwenyewe Valentine, kitu ambacho huenda watu walitarajia Rushaina angeweza kumposti mpenzi wake ama ndugu ama jamaa ama rafiki ambaye kidogo angeonyesha kama ndiye Valentine wake, lakini Rushaina yeye akasema mambo yasiwe mengi, wacha nijiposti mimi mwenyewe. Huyu ni Rushaina na yeye aliweza kuitendea haki siku hii. Bana mwingine ambaye aliweza kuitendea haki siku hii ya Valentine ni Harmonize Konde Boy, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa gumzo sana kunako mitandao ya kijamii kwa siku za hivi karibuni. Harmonize aliweza kumposti mpenzi wake ambaye kama anaweza kuonekana hapo, nani huyu? Kila mtu bila shaka atakuwa anamfahamu, ni Posh Queen, mmoja kati ya wadada ambao wamezua gumzo kwelikweli kwa siku za hivi karibuni. Harmonize alifanya kitu cha tofauti kidogo, akiwa hapo mezani na mpenzi wake wanapata kitu kama dina hivi, huku pembeni kuna mishumaa na vizawadi vya hapa na pale. Pembeni alikuwa Posh Queen, mmoja kati ya wadada warembo kwelikweli. Alafu Harmonize akawa anatoa simu design kama wana record clip, amezoea kufanya hivi. Kwa hiyo kwake yeye Harmonize ni vitu vya kawaida sana sana kufanya vitu kama hivi. Huyu na Harmonize pembeni kuna jamaa akiwa design kama anawaimbia hivi, anapiga nini wanaita ile si ni zumari, si ni tarumbeta. Hivyo ndivyo Harmonize yeye aliamua kuweza kushare na sisi siku ya Valentine. Moja kati ya watu ambao wameweza ama wameamua kuonesha vitu vya utofauti. Mwingine bwana ambaye na yeye ameamua kuonesha vitu vya utofauti na Rayvanny Vanny Boy. Huyu ni rais wa record label. Kama unavyofahamu kwamba moja kati ya wasanii ambao na wenyewe wamesema kwamba haiwezekani hii Valentine iende bure, na yeye akaamua kuweza kumposti baby mama wake kama anavyoweza kuonekana hapo kwenye video unapokuwa unamuona. Yeye Rayvanny alifanya kitu cha tofauti kidogo, aliweza kumposti mpenzi wake, lakini hajasema wala hajataka kuandika kitu chochote. Badala yake aliweza kuweka makopa kopa na maua hapo. Lakini kwenye pozi za picha Rayvanny alikuwa ametokelezea kweli kweli, akiwa yeye na mpenzi wake ambaye alikuwa amevalia gauni jekundu tupu akiwa ameshikilia maua yenye rangi nyekundu na nyeusi. Rayvanny alikuwa amevalia ni suruali pamoja na shati jeusi, pembeni kuna maua hapo yenye rangi nyekundu na nyeupe. Hivyo ndivyo ambavyo Rayvanny yeye aliamua kwa upande wake kuweza kushow love katika siku hii ya Valentine. Huyo ni Rayvanny Boy Rayvanny ambaye na mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wameamua kuitendea haki siku hii ya Valentine ama Valentine Day. Mwingine ambaye akaamua kusema kwamba siku haiwezi kwenda bure bwana, hii ni siku ya Valentine, wacha tu show love, ni Kiredio, moja kati ya ma content creator kunako mitandao ya kijamii. Kuzungumzia Kiredio ni miongoni mwa watu ambao kwa siku za hivi karibuni kama wamekuwa na upepo mkubwa sana, watu wengi wanamfagilia ama kumpenda. Ila kwa mara ya kwanza hapa tunamwona kwamba Kiredio aliweza kumposti mpenzi wake ama baby mama wake wakiwa wamevalia nguo nyekundu nyekundu. Kiredio alikuwa amevalia suti yenye rangi nyekundu yenye raba nyeupe, ndani kavalia shati jeupe, lakini kwa juu amekula kikofia fulani hivi kitunga chekundu. Lakini mpenzi wake yeye hajataka mambo mengi, kavaa gauni lake jekundu simple fulani hivi na viatu vyeupe. Hivyo ndivyo ambavyo Kiredio na yeye aliamua siku hii ya Valentine isiende bure kwa upande wake, wacha ashow kitu ambacho kingeonekana ni bora zaidi na zaidi. Rich Mitindo na yeye akawa hakuwa mbali, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walisema kwamba haiwezekani siku hii ya Valentine iende bure. Yeye bwana aliweza kuwaposti watoto wake. Huyu ni Rich Mitindo na yeye alisema kwamba kwa nini Valentine iende bure ikiwa na mimi na watu ambao nawapenda ama na watu ambao wananikubali. Hivyo Rich Mitindo akaamua aweze kuposti video Amini kwamba kuposti picha ambayo inamuonesha yeye na vijana wake ama watoto wake ambao alikuwa amezaa yeye na Wolper. Akaamua kuambatanisha maneno ambayo alikuwa wamesomeka kwamba kuwa karibu na familia na kujali, kuthamini ni zaidi ya utajiri. Kama sisi wengine tuliyezaliwa kwenye familia ambazo hazina furaha, wacha tutengeneze furaha kunako familia zetu ambazo tunazo kwa sasa hivi. Hivyo ndivyo ambavyo Rich Mitindo aliweza kuamua kuposti picture ambazo zikiwaonesha ikimuonesha yeye na watoto wake wawili ambaye ni P na mwenzake. Huyu ni baba P ama Rich Mitindo, mtoto wa kiume kulia, mtoto wa kike kushoto. Hivi ndivyo ambavyo Rich Mitindo na yeye aliamua siku hii ya Valentine isiende bure. Bwana, wengine ambao waliweza kushow love kunako siku hii ya Valentine ni baadhi kama ambao unaweza kuwaona kwenye video hapo. Kuna Maua Sama naye bwana hajakaa bure, akasema wachana mimi nitendee haki hii siku ya Valentine. Maua Sama alionekana hapo. Maua Sama kama unaweza kuona kwenye hiyo video akiwa ni miongoni mwa watu ambao na wao walisema hii siku bana haiwezekani kwenda bure. Bali napani na kumsahau Karin Simba na yeye aliweza kushow love kwenye siku hiyo ya Valentine. Mwisho kabisa huyo ni mwanadada Gigy Money, Gigi Mahela. Yapi maoni yako mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV? Hii ni listi ya baadhi ya mastaa ambao waliamua kwamba siku ya Valentine isiende bure, wacha wa show love kuonesha vile vitu ambavyo wanavyo ama familia ambazo wanazo ama watu ambao wanao kwenye maisha yao. Tuambie unahisi kwa upande wako nani ambaye ametisha zaidi kunako siku hii ya Valentine? Kwa haraka haraka kuna Jux, kuna Haji Sunday Manara, kuna Whozu sambamba na Wema Sepetu, kuna Rushaina, Harmonize, Rayvanny, Radio, Rich Mitindo na kina Gigy Money. Tuambie nani ambaye ametisha zaidi kunako siku hii ya Valentine. Drop comment yako kwa chini hapo. Pia usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching. Till next time.